Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako ametoa taarifa hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa wadau wa elimu uliokuwa ukijadili namna vyuo vinaweza kutoa wahitimu wenye uwezo wa kufanya kazi katika uchumi wa viwanda, ambapo amesema serikali haitakuwa na huruma katika kuvifuta vyuo hivyo, kwani lengo ni kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanapata elimu bora inayolingana na mahitaji ya soko la ajira.
Niseme tu kwamba mapema ndio hii, kila jambo na wakati wake. Wakati wa kuhakiki ulikuwa ndio huu, tumefanya na tutachukua hatua. Na kuhusu wanafunzi ni watoe tu wasiwasi. Kama ikitokea kwamba chuo hakina sifa, inabidi tukifunge. Wanafunzi tutahakikisha kwamba tunawatafutia sehemu nyingine, kama ambavyo tulifanya kwa wale wanafunzi wa St. Joseph, kwa sababu wanafunzi hawakujipeleka pale kwenye chuo, walipelekwa na tume yetu ya vyuo vikuu. Kwa hiyo kwa upande wa wanafunzi tutawatafutia sehemu nyingine ambayo kutakuwa na program zinazoendana na mafunzo waliokuwa wanayachukua.
Kuhusu hatua alizochukua kutokana na mavazi ya elimu kutokuheshimiwa, hasa uvaaji holela wa majoho, Profesa Ndalichako amesema.
Mimi kauli yangu ni kwamba mavazi ya sekta ya elimu yaheshimiwe. Kwa hiyo nafikiri watendaji wangu hapo wananisikia na inabidi waangalie tulijikwaa wapi mpaka hii sasa unakuta mpaka mtoto wa chekechea anavaa haya mavazi, ili wachukue hatua stahiki ya kuweza kurudisha heshima ya hili vazi.
Kwa upande wake, kaimu mtendaji mkuu wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini Profesa Elutha Mwageni amesema mkutano huo utasaidia kwa kiasi kikubwa adhma ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda, kwani baada ya majadiliano juu ya changamoto zinazoikabili sekta hiyo ya elimu ya vyuo vikuu, watatoka na maazimio ambayo serikali itafanyia kazi ili vyuo viweze kuzalisha wataalamu kwa wingi.
Ya awamu ya tano ni kuhakikisha kuwa nchi yetu inakuwa na inajitegemea kwa uchumi wa kati katika miaka michache ijayo, na wameweka msisitizo sana katika swala la viwanda. Sasa tumesema sisi kama chuo kikuu tuangalie ni namna gani tunaweza tukachangia katika hilo.
Mwenyekiti wa makamu wakuu wa vyuo vikuu nchini Dr. Thaddeus Mkamwa ni miongoni mwa wadau walioshiriki mkutano huo, ambapo amewataka wenye vyuo ambavyo vitafungiwa na serikali kutokukata tamaa, badala yake wapambane kuhakikisha vinafikia viwango. Na kuhusu wahitimu waliomaliza katika vyuo hivyo na tayari wapo maofisini, amesema ni jukumu la waajiri wao kuwapima kama wanakidhi kuendelea kuwepo.
Kama chuo chako kinakuwa hakijafikia viwango, basi ni wakati wa kuangalia jinsi gani utatimiza viwango ambavyo vinatakiwa. Lakini vile vile kama itabidi ufunge chuo, basi itabidi vile kukubali kucomply, kukubali hilo, kwa sababu nia ni kujenga Tanzania ambayo ina vyuo vikuu vyenye hadhi. Na nafikiri sio wakati wa kuuliza kwa nini vilifunguliwa au kwa nini vilipewa hizo nani zilipewa mamlaka ya kuwa kama vyuo vikuu. La maana ni kwamba inawezekana vilivyopewa wakati huo ruksa ya kujiendesha kama vyuo vikuu ilikuwa katika hali nzuri. Hatujui kitu gani kimefanya vyuo hivyo vipoteze sifa.
Lengo la mkutano huu ni kuhakikisha Tanzania ya viwanda inawezekana tena kwa kupata wataalam kutoka hapa hapa ndani ya nchi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.